Ya upendo.
We will learn about the natures of love.
Leo tutajifunza kuhusu asili ya upendo.
Today we will learn about the natures of love.
Sema asili ya upendo.
Say the nature of love.
Sijasikia asili ya upendo.
The nature of love.
Upendo unatafsiriwa katika lugha nyingi.
Love is expressed across many languages.
Upendo kwa lugha ya Kifaransa unaitwa amour.
Love in French is called amour.
Upendo kwa lugha ya Kiingereza unaitwa love.
Love in English means love.
Upendo kwa lugha ya Kispanish unaitwa amor.
Love in Spanish, it is called amor.
Upendo kwa lugha ya Kiebrania unaitwa ahava.
Love in Hebrew is called ahava.
Upendo kwa lugha ya Kigiriki unaitwa agapi.
Love in Greek is called agape.
Upendo kwa lugha ya Kilatini unaitwa amor.
Love in Latin is called amor.
Swali: je, kuna aina ngapi za upendo?
Question: How many kinds of love are there?
Kuna aina ngapi za upendo?
How many kinds of love are there?
Jibu: kibiblia na kifilosofia kuna aina tatu za upendo.
Answer: Biblically and philosophically, there are three types of love.
Ninarudia, kibiblia na kifilosofia kuna aina tatu za upendo.
I repeat, biblically and philosophically, there are three types of love.
Namba ya kwanza
Primary type,
inaitwa Eros.
it is called Eros.
Eros inaitwa upendo wa hisia.
Eros is romantic or expression of love.
Hutumika sana kwa wapenzi na wanandoa.
This is the deep attraction and affection found between lovers and married couple.
Narudia, Eros
I repeat, Eros,
ni upendo wa hisia.
it is a romantic or passionate love.
Hutumika sana kwa wapenzi na wanandoa.
This is a deep attraction between lovers and married couple.
Na aina ya pili ya upendo inaitwa philia.
And the second type, it is called philia.
Upendo huu ni upendo wa ndugu na marafiki.
This love is for brothers and friendship.
Narudia, upendo wa pili unaitwa philia.
I repeat, the second love is called philia.
Huu ni upendo wa ndugu na marafiki.
This love is for brothers and friendship.
Na upendo wa tatu unaitwa agape.
And the third love is called agape.
Huu ni upendo wa Mungu usio na unafiki.
This is God's love, which is not selfish.
Twende kwenye ainisho ya upendo.
We go into the definition of love.
Upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia kali za kina kutoka moyoni.
Love is the action of expressing deep or heartfelt emotion.
Narudia, ainisho ya upendo.
I repeat, the definition of love.
Upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia kali za kina kutoka moyoni.
Love is the act of expressing deep and heartfelt emotion.
Mfano,
Example,
hisia tofauti za ndani kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Hisia tofauti za ndani
it is a feeling of satisfaction,
kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine.
acceptance and sympathy that drive us to connect with others.
Na mbili yake inasema
And the second says,
ni hisia zinazoonyesha pengine umeridhishwa na mtu huyo au umemkubali au umemhurumia. You lost?
yes.
Okay.
Narudia. Ni hisia zinazoonyesha pengine umeridhishwa na mtu huyo
I repeat. It is a type of love that shows that you are happy or you are satisfied with that person,
au umekubali
or you agreed,
au umemhurumia huyo mtu,
or you forgive that person,
au unataka kumkaribia
or you want to get closer to him,
au unataka kuwa karibu naye kiurafiki au kimahusiano.
or you want to be close to him as a friend or as in relationship.
Huo ndio unaitwa upendo.
That is called love.
Kibibilia kuna aina tatu za upendo,
Biblically, there are three types of love,
na tunakwenda kutafsiri upendo mmoja mmoja.
and we're going to touch one by one.
Tunaanza na upendo wa kwanza,
We're going to start with the first love,
upendo unaotokana na hisia.
a love that is
This one. Upendo unaotokana na hisia
a love rooted in feeling.
unaitwa
It is called
eros.
eros.
Narudia, upendo unaotokana na hisia
I repeat, a love rooted in feeling.
unaitwa eros.
It is called eros.
Ni upendo unaozaliwa na hisia.
There is a love born from emotion.
Upendo huu ni maarufu sana kwa mke na mume,
This love is for couples, married couples,
au uhusiano baina ya mwanaume na mwanamke.
or a relationship between a male and a female.
Katika Biblia, Sulemani alijaribu kueleza upendo wa namna hii
In the Bible, King Solomon described this passionate love.
pale tusomapo Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 15 kwa 16.
When we read the Song of Solomon, chapter 1, verse 15 to 16,
Andiko linasema,
the Bible says,
tazama u mzuri mpenzi wangu,
"Behold, you are beautiful, my love.
u mzuri,
You are beautiful.
macho yako ni kama ya hua.
Your eyes are like flower."
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tunasema upendo wa kwanza ambao unaitwa eros ni upendo wa hisia.
We say that the first love, which is called eros, it is rooted in feeling.
Upendo huu unatafsiriwa mara nyingi kwa wapendanao.
This love is described in many times during a relationship.
Mwanaume anavyompenda mke wake,
A man, the way he loves his wife,
aidha mchumba anavyompenda mchumba mwenzake,
or
boyfriend or girlfriend.
boyfriend and girlfriend.
Yes. Kama vile wachumba wawili, yani boyfriend na girlfriend wanavyopendana,
Just like in a relationship, like a boyfriend and a girlfriend, the way they love each other,
huo upendo unaitwa eros.
that love is called eros.
Ni upendo wa hisia.
It is rooted in feeling.
Ni mtu ambaye haumjui,
It's a person that you don't know,
lakini kwa sababu ya upendo tu
but because of love,
unakosa amani na huyo mtu.
you don't have peace with that person.
Unaamua kutoroka baba yako na mama yako, unaenda hivyo
You agree to run away from your home
kwa sababu hisia zako zilishaelekea kwake.
because your feelings are toward him.
Wengine mpaka fimbo wanapigwa, lakini hawaachi
Others, they get hit with a stick, but they cannot
kwa sababu hisia zilishatekwa.
because they have been taking their feelings.
Ameshaangukia kwenye mapenzi.
She fall in love.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huo upendo unaitwa eros.
This love is called eros.
Na Sulemani kwenye Wimbo Ulio Bora sura ile ya kwanza mstari wa 15 kwa 16
And King Solomon in the Bible, the Song of Solomon, chapter 1, verse 15 to 16,
amejaribu kuonyesha matamshi inayoashiria upendo.
he described the ways of love.
Anasema, tazama u mzuri mpenzi wangu.
He said, "Behold, you are beautiful, my love."
Na ukikumbana na mpenzi wako ukimwambia tazama uko mzuri, si unaua kabisa.
And when you meet with your girlfriend and you say, "Behold, you are beautiful," you kill it.
Hata mke wako akivaa nguo mwambie umependeza, eh?
Even if your wife wears something and you say you look beautiful,
Utaona atakavyo tabasamu.
you will see how she will smile.
Kwa sababu gani? Ni upendo wa mahisia.
Because it is a love in feeling.
Na huo upendo unapenda sana sifa.
And that love like to be glorified.
Huo upendo unapenda sana sifa.
And that love like to be praised.
Mke wako akipika chakula vizuri,
If your wife cook a good meal,
mwambie umepika vizuri sana.
tell her that your food is delicious.
Kwa hiyo atafanya kingine cha ziada
She will do even more
kwa sababu umechochea hisia zake.
because you praise her.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ukimwambia mke wako ya kwamba katika ulimwengu huu hakuna mwanamke mzuri kama wewe,
When you tell your wife that there is no a beautiful woman in the world than you,
alafu hapo unaua kabisa.
right there you kill it.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hisia zake zinahitaji sifa.
Because her feelings need praise.
Na hilo sio kwa mwanamke tu,
And that is not only for the woman,
hata kwa wanaume.
even to the man.
Kama hujajua kumsifia mume wako,
If you don't know how to praise your man,
haujajua kuchochea mapenzi.
you don't know anything about love, or you don't know how to praise love.
Kwa hiyo upendo huu wa eros,
So this eros love,
upendo wa hisia, the love of feeling, ni upendo ambao unahitaji sana sifa nzuri.
the love of feeling, it is a love that needs good praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Wimbo ulio bora, sura ile yetu ya 10 na sura ile ya kwanza mstari wa 15 kwa 16, tukisoma mstari wa 16
The Song of Solomon, chapter 1, verse 16, verse 15 to 16.
inasema, tazama u mzuri mpendwa wangu,
It says, "Behold, you are beautiful, my love.
wapendeza,
You are beautiful.
na kitanda chetu
And our bed
ni majani.
is green."
Kwa hiyo inawezekana ya kwamba
So it is that
mnaweza mkapendana, lakini maisha yenu yakawa yako duni kabisa.
you guys may be in love, but your life is
Maisha duni, low life.
Oh, low life.
Kwa hiyo maisha yenu yanaweza yakawa yako chini kabisa,
So you guys may have a low life,
lakini upendo utabaki kuwa upendo tu,
but love will stay to be love.
kwa sababu hisia zilishapenda tayari.
Because feeling, you already love.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ni upendo ambao pia una nguvu kiasi fulani.
This is a powerful love.
Upendo huu unamfanya mtu aache baba yake na mama yake.
This love makes somebody to leave his father and mother.
Upendo huu una nguvu aina yake kabisa.
This love is powerful.
Pale tunaposoma Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7,
When we read the Song of Solomon, chapter 8, verse 6 to 7, it says,
inasema, maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo. Maji mengi
deep water
haiwezi kuuzamisha upendo.
cannot drown love,
Yes. Wala mito haiwezi kuuzamisha.
or river cannot drown it.
Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake,
If a person gives for love all that he have,
angedharauliwa kabisa. Tuko hapa. You are not appreciating.
Okay.
Uwe makini.
Yeah.
Angetoa mali yake yote,
If you are quick to broadcast your spouse,
angedharauliwa kabisa.
he would have been not appreciated.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Amen.
Nataka nitafsiri hili andiko.
I want to describe this verse.
Upendo unasema maji mengi haiwezi kuzamisha upendo.
The Bible says that a deep water cannot drown love.
Maji mengi inaweza kuwa ni nini?
What can a deep water be?
Ni aina zote zile za mashambulizi ambazo zinaweza zikashambulia penzi lenu.
It is any type of criticize that can attack your love.
Ikiwa una upendo wa kweli,
If you have a true love,
hauwezi ukayumbishwa na hayo maneno.
you will not follow those type of words.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Amen.
Na pili, tunaweza tukasoma Wimbo Ulio Bora
Second, we're going to read the Song of Solomon,
sura ile ya 8 mstari wa 6,
verse 8, chapter 6.
chapter 6 verse 8.
Chapter 6, verse 8. Yes.
Okay, tunaweza tukasoma sura ya 6
The Song of Solomon, chapter 6.
inasema,
It says,
nitie kama muhuri moyoni mwako.
the Song of Solomon, chapter 6, verse 8.
Yes. 8:6.
The Song of Solomon, chapter 8, verse 6.
Okay. Nitie kama muhuri moyoni mwako,
Place me like a seal over your heart,
kama muhuri juu ya mkono wako,
like a seal on your arm.
kwa maana upendo una nguvu kama mauti,
For love is as strong as death,
na wivu ni mkali kama ahera.
its jealousy unyielding as the grave.
Mwako wake ni mwako wa moto,
It burns like a blazing fire,
na miale yake ni miale ya Yahu.
like a mighty flame.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Amen.
Hapa tunakuja kuona nguvu ya upendo.
Here we see the power of love.
Huyu mwandishi anasema kwamba nitie kama muhuri moyoni mwako.
The writer say, place me like a seal over your heart.
Kumbuka tuko kwenye upendo wa kwanza ambao unaitwa Eros,
Remember, we are at the first love, which is called Eros.
ambao ni upendo wa hisia,
And this is a feeling love.
ambao huyu mwandishi Sulemani
And that's the writer, King Solomon,
anasema ya kwamba nitie kama muhuri moyoni mwako.
says that, place me like a seal over your heart.
Anataka kumaanisha nini anaposema kwamba nitie kama muhuri moyoni mwako?
What does he mean when he said, place me like a seal over your heart?
Anataka kumaanisha kwamba muda wowote
He means that every time,
unikumbuke katika penzi letu.
remember me in our love.
Ndio unakuta mtu anaweza kuwa kazini
That's, as you know, like you can find a person at work.
anatumika, lakini anakwepa muda fulani aje kumjulia mke wake hali.
He can be working, but he finds a time to skip so he can go talk to his wife.
Anampigia simu, halo,
He called her and said, hello, how are you doing?
unaendeleaje? Watoto wanaendeleaje nyumbani?
How's family?
Kwa sababu hisia zake zote, yeye yuko kazini, lakini hisia zimebaki nyumbani.
Because he is at work, but his feelings are at home.
Hiyo ni nguvu ya upendo.
That is the power of love.
Na ikiwa atakuta ya kwamba mke wake labda ni mdhaifu,
And if he finds that his wife is not well,
hata kama yuko kuulaini anatumika kazi,
even if he's at a line at work,
itakuwa baada ya muda mchache tu anamtext,
it will be that every few minutes he will be texting his wife, how are you doing?
unaendeleaje? Na yeye anadeka huko, Vile ulivyoniacha.
And she said that I'm still the same as you left me.
Kwa sababu ni upendo wa hisia.
Because it's the love of feeling.
Unakuta mtu anafanya kazi lakini moyo wote uko nyumbani.
You can see a person is at work, but his heart is at home.
Mume wangu,
My husband, my wife, my wife.
mke wangu. Na wengine wanafika kuambia mpaka marafiki zake,
And other people get to a point where they tell even his friends,
leo nimekuja kazini lakini sijamwacha mume wangu vizuri.
today I came to work, but my wife is not well.
Kwa sababu wameunganishwa kihisia.
Because they are connected in feeling.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Huu ni upendo
That is love
wa wapendanao.
of a couple.
Huu ndio upendo unaositiri wingi wa dhambi.
This is a love that covers many sins.
Upendo huu unasitiri wingi wa dhambi.
This love covers many sins.
Kwa sababu pasipokuwa na huo upendo kusitiri wingi wa dhambi,
Because without this love covering many sins,
nani angeishi kwenye ndoa na mke wake kwa sasa?
who can live in the marriage with his wife?
Nani angeishi na mume wake kwa sasa?
Who can stay with his husband for now?
Lakini kwa sababu upendo huu wa hisia
But because of the love of feeling,
ni upendo ambao unasitiri wingi wa dhambi.
it is a love that covers many sins.
Kuna watu wanaishi ndani ya ndoa zao, wanaishi na anajisikia yuko salama,
There are people in their marriage that live and they feel that they are okay.
na mume wake anakuja huko analewa, anatapika kwa kitanda,
And his wife may come somewhere drunk and vomit in the bed,
na hata toka kwenye huo nyumba.
and she will not leave.
Anachukua vile vitu vyote anafua
She will take all the pillows and all the sheets and wash them.
kwa sababu anampenda.
It is because she loved him.
Kuna watu ukimwangalia kwa mbali unaona tabia yake,
There are people, if you look from afar and you see their deeds,
unasema kwamba mimi siwezi kuishi na mtu kama huyu.
you say that I cannot live with this type of person.
Lakini huyu mtu ana mke,
But this person has a husband.
lakini huyu mtu ana mume,
But this person has a wife.
na wanaishi vizuri.
And they live good.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu hisia zake
Because of the feelings
zimetekwa na yule mwanaume,
has been captured by a man.
zimetekwa na yule mwanamke.
It has been captured by the woman.
Huu unaitwa upendo wa hisia.
This is called a love of feeling.
Kwa hiyo tunaweza tukasoma waraka wa kwanza wa Petro, za Petro wa kwanza
So we can read 1 Peter
sura ile ya 4 mstari wa 8
chapter 4 verse 8.
inasema,
It says,
zaidi ya yote
above all,
dumuni katika upendo,
love each other deeply,
kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi.
because love covers over a multitude of sins.
Narudia,
I repeat,
waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 4 mstari wa 8 unasema, zaidi ya yote
1 Peter chapter 4 verse 8 states, above all,
dumuni katika upendo,
love each other deeply,
kwa maana upendo usitiri wingi wa dhambi.
because love covers over a multitude of sins.
Upendo wa mume na mke
Love of a husband and wife,
ni upendo ambao unasitiri wingi wa dhambi.
it is a love that covers a multitude of sins.
Kuna watu ni wadhaifu kweli kweli.
There are people who are weak.
Kuna watu wana tabia mbaya kweli kweli.
There are people who have a bad behavior.
Lakini upendo huu unasitiri wingi wa dhambi.
But this love cover multitude of sins.
Kusitiri maana yake nini?
To cover meanings,
Naomba wamama na wababa munitege sikio.
I want the mothers and fathers to hear me.
Biblia inasema kwamba upendo usitiri wingi wa dhambi.
The Bible says that love cover multitude of sins.
Ni wakati unapoona mapungufu ya mume wako,
It is the time when you see the weakness of your husband.
Kuna wanawake wengi huwa na tabia kutangaza madhaifu ya waume zao.
There are many wives who have the habit of announcing the weakness of their husbands.
Wakikutana hivi kwenye magrupu yao,
When they met together,
unakuta mwanamke habari ambaye anasimulia ni ya mume wake.
you see that the wife is giving a bad, bad story about his husband.
Anasema bora wewe ulipata bahati ya kuolewa,
He says, you are good because you got an opportunity to be married.
mimi mume wangu
But me, my husband,
ni mwanaume suruali.
he is a mwanaume suruali.
Yaani
Means
hajui kama watoto wanakulaga nini,
he doesn't know what the children eat.
hajui kama watoto wanavaaga nini,
He doesn't know what the children wear.
hajui kama mwanamke anavaaga nini.
He doesn't know what his wife wear.
Lakini wewe mume wako anakuletea nguo,
But you, your husband brings you clothes.
mume wako ananunulia watoto vyakula,
Your husband brought food for the children.
lakini mimi
But me,
ni hivyo tu.
I'm just like that.
Kwa hiyo huo upendo hapa hajautendea haki,
So, this love, she has not do what is right.
kwa sababu upendo wa Eros
Because the love of Eros,
ni upendo unaompenda mtu kwa vile alivyo.
it is a love that loves someone the way he is.
Kwa sababu ukishampenda mtu
Because when you love someone,
unatakiwa umvumilie
you have to be patient
pamoja na mapungufu yake yote.
with all his weakness.
Ndio maana inasema ya kwamba upendo usitiri uwingi wa dhambi.
That is why it says that love covers a multitude of sins.
Kuna wanaume wengine wanalewaga kwa siri.
There are other husbands who get drunk secretly.
Si kila mtu ambaye anazoea kulewa ovyo ovyo na anaonekana mitaani.
Not everybody who get drunk want to be seen in public.
Anaona kwamba akisikia mwili wake unachoka, ananunua yake bia, anapiga kitandani pale, analala.
When he gets tired, he buys the beer and drinks in the bed and go to sleep right away.
Watu wengine wote wa mitaani hawajuaki.
Other people in public don't know.
Lakini ukiwa na mwanamke mdhaifu,
But when you have a weak wife,
ataongea hiyo siri.
she will speak that publicly.
Mume wangu anakuwa mlevi.
My husband is a drunk person.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Upendo unasitiri wingi wa dhambi.
Love cover multitude of sins.
Huna haja ya kutangaza madhaifu ya mume wako.
You don't need to announce the weakness of your husband.
Huna haja ya kutangaza madhaifu ya mume wako.
You don't have to announce the weakness of your husband.
Kwa sababu unapotangaza yale madhaifu ya mume wako aidha mke wako,
Because when you speak about the weakness of your husband or your wife,
unamdhalilisha.
you embarrass him.
Kila mtu atamuona, atamdharau.
Everybody that see him will not treat him well.
Kwa sababu maandiko yanatushauria kwamba upendo usitiri wingi wa dhambi.
Because the Bible tells us that love covers a multitude of sins.
Huo ni upendo wa mahusiano.
That is a love rooted in feelings.
Kama wewe mwanamke uko hapa
If you as a wife are here
na unakuwaka unafanya ukikosana tu na mume wako tu kidogo, majirani wote walishajua,
and every time you argue with your wife, you go out and announce it to your neighbors,
hauna upendo wa dhati.
you don't have a true love.
Upendo usitiri wingi wa dhambi.
Love covers a multitude of sins.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Twende kwenye aina ya pili ya upendo.
We're going to the second type of love.
Upendo wa undugu na urafiki.
Love of brothers and friendship.
Upendo wa wandugu na marafiki
Brothers' love and friendship.
unajulikana kama philia.
It is known as philia.
Philia ni upendo unaochochewa na matendo mema.
This love is
unachochewa na matendo mema.
motivated by sharing history.
Tunaweza tukawa wandugu,
We can be neighbors.
tumezaliwa tumbo moja,
We have one mother.
na kama sisi ni wandugu,
If we are brothers, siblings,
sibling, kama sisi ni wandugu
if we are siblings
na tunaishi bila kuonyesha matendo ya upendo,
and we live without showing the deeds of love,
mimi nikipata shida sitakuona,
if I have a problem, I will not come see you.
nikiwa na furaha sitakuona,
If you have a problem, I will not come see you.
hata kama tumezaliwa tumbo moja,
Even though we have one mother,
hatutakuwa na upendo wa kweli,
we don't have true love.
kwa sababu upendo huu
Because this love
hauna matendo ndani yake.
does not have deeds with it.
Na ndio maana unakuta kuna ile message inasema ya kwamba rafiki mwema ashinda ndugu.
And that's why there's a proverbs that say that a good friend is better than sibling.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Biblia aidha message inasema rafiki mwema
The proverb says that a good friend
anashinda ndugu.
is better than a sibling.
Mimi siamini kama rafiki anaweza kushinda ndugu,
I don't believe that a friend can be better than a sibling.
bali rafiki mwema anashinda ndugu mbaya.
But a good friend is better than a bad sibling.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo upendo wa filia
So the love of philia,
ni upendo ambao
it is a love that,
ni upendo wa ndugu na ndugu,
it is a love of brothers.
ni upendo wa rafiki na rafiki.
It's a love of friendship.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana Biblia inatushauri ya kwamba tunapashwa kupendana sisi kwa sisi.
That's why the Bible tells us that we must love one another.
Upendo huu wa marafiki
This friendship love,
unapatikana kwenye Samueli wa kwanza
it is found in 1 Samuel
sura ya 18 mstari wa 3.
chapter 18, verse 3.
Inasema,
It says,
kwa kuwa Yonathani alimpenda Daudi kama roho yake,
because Jonathan loves David as his own soul,
alifanya agano naye.
he did a covenant with him.
Huu ni upendo wa kweli wa marafiki.
This is a true friendship love.
Mtu anayekupenda
A person that loves you
hawezi akakuongelea mabaya.
cannot speak bad about you.
Mtu anayekupenda
A person that loves you
hawezi kushiriki njama mbaya kwa ajili yako.
cannot join a bad mission against you.
Mtu anayekupenda
A person that loves you
atakutolea siri yoyote mbaya ambayo imefanyika huko nyuma ambayo ulikuwa hujui.
will tell you the bad secrets that has happened. Oh.
Ndo maana upendo wa kweli ndani ya Biblia
That is why a true love in the Bible
kati ya rafiki na rafiki umehadisiwa ni upendo wa Daudi na Yonathani.
between friendship it is spoken as the love of David and Jonathan.
Kwa nini waseme upendo wa Daudi na Yonathani?
Why does the Bible say the love of David and Jonathan?
Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli,
Jonathan was a son of King Saul,
na Sauli alikuwa anataka amuue Daudi.
and Saul wanted to kill David.
Lakini aliyetoa hii siri ya kwamba Sauli anataka kumuua Daudi ni mtoto wa Sauli anayeitwa Yonathani. Anamwambia rafiki yake Daudi ya kwamba,
But the person that shares these secrets that Saul is about to kill David,
akamwambia Daudi hivi,
he told David that, be careful,
uwe makini, baba yangu anataka kukuua.
my father wants to kill you.
Wanafikiri ni kitu rahisi?
Do you think it's an easy thing?
Baba yako mzazi anapanga njama ya kukuua,
Your father plans to kill you.
lakini rafiki wa kweli
But a true friend
anatoka na ile siri,
He go with that secret and go and tell his friends, my father told me that he will kill you.
anaenda kumwambia rafiki yake, baba yangu aliniambia atakuua, uwe makini.
Be careful.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Huo ni upendo wa kweli wa marafiki.
That is a true love of friendship.
Rafiki wa kweli hauwezi kufunga macho anapoona wewe unaangamia.
A true friend cannot close his eyes when he sees you. He cannot close his eyes when he sees you being destroyed.
Kwa hiyo atafanya nguvu zake zote
So he will do anything in his power to save you.
akuokoe. Ndio maana Yonathani alimwokoa Daudi, kwa sababu alikuwa na upendo wa kweli ndani yake.
That's why Jonathan saved David, because he has a true love in him.
Upendo wa kweli
A true love
hauwezi kuwa na unafiki.
does not have selfishness.
Upendo wa kweli
A true love
hauwezi kuwa na usaliti ndani yake,
does not have betrayed, but
bali utakuwa na uaminifu usio wa kawaida.
it does have a faithfulness.
Mtu anafika kwako anakuongelesha maneno masikio,
Somebody comes to your house and tell you something in your ear.
anakuambia kuhusu mtu fulani,
It tells you about another person.
na yule mtu unasema unampenda,
And that person, you say that you loved him.
na hujafika kumwambia kwamba fulani alifika kwangu akaongea mawili matatu.
And you have not come to him and say that somebody came to me and say this and that.
Uko nafiki,
You are selfish.
uko nafiki.
You are selfish.
Mtu aliye na upendo wa kweli
A person that has true love
anamwambia mtu ya kwamba kaa vizuri na mtu fulani, lugha anazozitamka kwa ajili yako
does tell a person that be careful with this person because the way he talked about you is not good.
sio za kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Yonathani akamwokoa Daudi
Jonathan saved David
kwa sababu walikuwa marafiki, tena marafiki wa kweli.
because they were friends. They were true friends.
Na hiyo ndiyo kazi ya upendo.
And that is the work of love.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaposoma Waebrania 13 mstari wa kwanza hadi wa pili,
When we read Hebrew 13, chapter 1, verse 2,
inasema upendo wa ndugu na udumu.
it says, a brotherly love should last.
Msisahau kuwafadhili wageni,
Do not forget to welcome guests,
maana kwa njia hii wengi wamekaribisha malaika pasipo kujua.
because in that way many have welcoming the angels without them knowing.
Haleluya.
Hallelujah.
Upendo wa ndugu na udumu.
A brotherly love shall last.
Upendo wa ndugu na udumu.
A brotherly love shall last.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tudumishe upendo.
So the Bible says that let the love continue.
Na sisi ambao tunashiriki ndani ya kanisa moja
And us, all of us who attended one church,
tulishakuwa wandugu.
we are brothers.
Na undugu wetu uwe kama vile undugu na urafiki wetu kama vile Jonathan na Daudi.
And our brothers should be like Jonathan and David.
Walikuwa na upendo wa dhati.
They had true love.
Upendo ambao haukuruhusu maafa katikati yao.
A love that did not allow separation between them.
Kwa sababu ya kukosa upendo wa Mungu ndani yetu,
Because without having God's love in us,
ndio maana watu wanaweza kukutumia na kupatia sumu umwekee mtu mwingine na ukafanya hivyo,
that's why a person may give you a poison to poison another person, and you do that.
kwa sababu hauna upendo wa dhati ndani yako.
It is because you don't have a true love in you.
Jonathan alikataa kumuua Daudi,
Jonathan refused to kill David.
na huku baba yake Sauli ametangaza uadui na Daudi,
And his father Saul, he announced that he wants to kill David.
lakini kwa sababu ya upendo wa kweli
But because of true love,
Jonathan alikataa.
Jonathan refused.
Alimwambia baba yake kwamba kama kuna mtu ana roho mbaya
He told his father that if there's a person that have a bad heart, it is you.
ni wewe, uko na roho mbaya.
You have a bad heart.
Kwa sababu Daudi anakosa gani na wewe?
Because what fault does David have?
Mtu ambaye alisumbua taifa letu
A person that destroyed our country
aliuliwa na huyo huyo Daudi ambaye wanamchukia.
was killed by David.
Na ikiwa ufalme wako umesimama
And because your kingship, your kingdom stand,
ni kwa sababu Daudi alimuua Goliati.
it is because David killed Goliath.
Kwa sababu watu walimsifia tu Daudi,
Because people praise David,
ndio maana unamchukia.
that is the reason why you don't like him.
Uko mnafiki.
You are selfish.
Mtoto anamwambia baba yake,
A son tell his father,
hivi wewe una uwezo wa kumshauria baba yako kwa mawazo mabaya alionayo au unampongeza tu?
do you have the capacity to warn your father?
Aidha wewe una uwezo wa kushauria hata mke wako kwa mawazo mabaya alionayo?
Do you have the capacity to warn your wife against all those bad things that she have?
Katika uhusiano wetu wa mapenzi
During our love or our relationship,
tuwe tunashauriana.
let us warn each other.
Mwanamke amshauri mume wake,
A woman should warn his husband.
mwambie mume wako ya kwamba hayo mawazo sio mazuri.
Tell your husband that this thought is not good.
Mtoto mshauri baba yako
A children, warn your father
au mama yako, mwambie mama, hayo mawazo sio mazuri.
or your mother. Tell mama this is not good.
Jonathan hakuogopa kushauria baba yake,
Jonathan did not scare to warn his father.
na plani zote alizozipanga Sauli
And all the plan that Saul had,
alifeli kwa sababu siri zote alikuwa anazitoa Jonathan.
Saul failed because all the secret, Jonathan was speaking those secrets.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Kumbuka andiko linasema upendo wa ndugu na udumu.
Remember, the Bible says that let brotherly love continue.
Tukiwa na upendo katikati yetu,
If we have love between us,
hatutakuwa na mgawanyiko.
we will not be separated.
Tukiwa na upendo wa kweli ndani yetu,
If we have a true love in us,
tutachukuliana madhaifu.
we will be patient to one another.
Tulisoma huko nyuma,
As we read before,
upendo usitiri wingi wa dhambi.
love covers a multitude of sins.
Ndio maana mnaona ndoa zinadumu.
That's why you see there is a lasting marriage.
Hakuna ndoa takatifu.
There is not a holy love.
Kuna wengine utakuta wanatembea pamoja
There are people who, when you see them working together,
na usiku walikula makonzi huko,
and at night they fought.
lakini anabeba saka ameo, wanaenda wanatembea tu barabarani,
But she carried her purse and they worked together.
wapenda nao hao, na mmoja alikula konzi, lakini ile dhambi imesitiriwa na upendo.
Those are lovers. Those are couples, and they fought last night. But their sin has been covered by love.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu unawakuta wanatembea barabarani, mme na mke,
There are people, when you see them walking,
mwanaume amezira chakula kule nyumbani, waligombana na wakazirana kabisa,
the husband has refused to eat. They fight and they refuse.
lakini wanapotembea utawakuta kwamba fulana fulani wanapendana kweli kweli,
But when they walk, you see that these couples love each other
kwa sababu upendo unasitiri wingi wa dhambi.
because love covers many sins.
Atakwambia kwamba usituone tuko hivi,
He will tell you that, don't look at us like this.
alinipiga makonzi huyu,
He beat me up yesterday,
lakini kwa sababu ya upendo atasitiri hiyo dhambi.
but because of love, the love will cover the sins.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amena.
Say amen.
Soma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11.
Read 1 John chapter 2, verse 9 to 11.
Inasema,
It says,
mtu anayesema kwamba anaishi nuruni.
1 John chapter 2, verse 9. Okay. Anyone who claimed that he lived in the light,
Okay. Mtu anayesema kwamba anaishi nuruni
anyone who claimed that he lived in the light,
naye anamchukia ndugu yake,
but hate his brother,
bado yumo gizani.
still He is in the darkness.
Anayempenda ndugu yake
Anyone who loves their brothers and sisters lives in light,
anaishi katika nuru, na wala hana kitu cha kumfanyia ajikwae.
and there is nothing in them to make them stumble.
Lakini anayemchukia ndugu yake
But anyone who hates a brother or sister
anaishi gizani
is in the darkness
na anatembea gizani,
and walk around in the darkness.
wala hajui aendako,
They did not know where they are going
kwa sababu giza limempofusha macho.
because the darkness has blinded them.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Uweze kujidai kwamba una upendo
You cannot claim that you have love
na huku unamchukia ndugu yako.
when you hate your brothers.
Anayemchukia ndugu yake,
If you hate your brother,
bado Biblia inasema ya kwamba huyo mtu yuko katika giza.
the Bible says that you're still in the darkness.
Na anayempenda ndugu yake
And the person that loves his brother
anaishi katika nuru,
lives in the light.
na wala nuru
And the light,
yake itakuwa inaangaza tu.
his light will shine.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Nuru haiwezi kujificha.
A light cannot be hidden.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo tujitahidi kupendana,
So let us love one another,
kwa sababu tukipendana,
because when we love,
andiko inasema kwamba uweze kufanya mtu ajikwae,
the Bible says that you cannot make a person stumble.
uweze kuweka tanzi juu ya ndugu yako aanguke,
You cannot make something against your brother so he can fall,
ikiwa una upendo wa kweli ndani yako.
if you have a true love in you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Onyo.
Warning.
Ndani ya upendo huu wa aina ya pili ndimo munajificha unafiki mwingi sana.
A warning. This type of love can sometimes hid a betrayal.
Upendo wa ndugu na ndugu,
A love of brothers.
upendo wa rafiki na rafiki.
A love of friendship.
Huu ndio upendo ambao ndani yake munajificha wanafiki wengi.
This is a love that inside of it hid a betrayal.
Mtu anaweza kuja kwako anakuambia nakupenda
A person can come to you and tell you that he loves you
na anakuchukia kweli kweli.
and he hates you.
Anatamka kwa mdomo,
He just spoke by his mouth,
lakini moyoni mwake
but inside he hates you.
anakuchukia kweli kweli, na anakuonyesha kwamba yeye ni rafiki yako.
And he shows you that he's his friend, he's your friend.
Unaweza kuumwa, unalazwa hospitali,
You can be sick and be in the hospital,
na yeye ni wa kwanza kuja kukuangalia.
and he's the first one to come see you.
Hajaja kukuangalia kwa sababu usimame kwenye kile kitanda cha magonjwa.
He's not come to see you so you can stand up from the bed.
Anakuja kukuangalia ili akumalizie usitoke ndani ya hiyo hospitali.
He's coming to see you so he can finish you.
Na ndiye wa kwanza kufika kukuangalia kwa hospitali.
And he is the first person to come and see you in the hospital.
Lakini anachochea kabisa maumivu yaendelee kwako.
But he wants the sickness to continue.
Huo ndio upendo wa marafiki. Walio wengi ni wanafiki.
This is a brotherly love, and many of them are jealous.
Hypocrite.
Hypocrites, yes.
Yes. Wengi wao ni wanafiki.
Many of them are hypocrisy.
Kwa hiyo ndani ya upendo huo
Inside of this love,
tunatakiwa tutumie akili sana.
we have to use our mind.
Sio kila anayejifanya rafiki ni rafiki wa kweli,
Not everyone who wants to be your friend is a true friend.
bali wengi ni wanafiki.
But many are jealous.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Tumalizie kwenye hii pointi yetu ya pili na Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
We're going to finish in the First John chapter 4, verse 7.
Inasema,
It says,
wapendwa,
Dear friends,
tupendane,
let us love one another,
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
for love comes from God.
Kila apendaye amezaliwa na Mungu,
Whoever loves is born of God,
naye amemjua Mungu.
and he knows God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapendwa, tupendane,
Let us love one another,
kwa kuwa upendo watoka kwa Mungu,
because a love comes from God.
na kila anayependa mtu mwingine amezaliwa na Mungu.
And if you love one another, you are born of God.
Usijifanye rafiki wa mtu
Don't try to be a friend
kwa kuwa mpelelezi kwake,
to don't be a friend to be a spy.
kwa sababu kuna watu wengi wanakuja kujifanya kuwa marafiki,
Because there are people who want to be your friend, but they are spies.
kumbe ni wapelelezi. Maisha yako yote, hali yako yote,
Your whole life, your whole behavior,
taarifa zako zote,
your all stories,
maadui zako wanazo,
your enemies has it.
kwa sababu unayemkubali kuwa rafiki
Because the person that you accept as your friend,
sio rafiki, ni adui.
he's not a friend, he's a spy.
Kwa hiyo katika maisha yako huyo mtu amekuja kupeleleza uhuru wako
In your life, that person has come just to spy on you.
ili akutie utumwani,
So that way he can
ili akutie utumwani.
put slavery.
Kwa hiyo mtu anakuja kukupeleleza
So a person comes to spy on you,
ili siri zako zote azitoe.
so that way he can have all your stories.
Ndio maana unakuta mtu, hiki kitu mbona nilikifanya kwa siri, hii taarifa imetoka wapi?
That's why you see, this thing I did in secretly, but how can other people have it?
Ni kwa sababu
It is because
umekubali adui kuwa rafiki yako.
you have accepted an enemy as your friend.
Bwana akutie nguvu sana.
May God strengthen you.
Kwa hiyo tumalizie na upendo wa tatu,
So we're going to finish with the third type of love.
unaitwa upendo usio na masharti.
It is called unconditional love.
Unajulikana kama agape,
It is known as agape.
upendo wa kimungu.
It's a divine love.
Huo ndio upendo Yesu Kristo aliyokuwa anazungumzia.
This is a love that Jesus spoke of.
Ni upendo unaompenda mtu bila sababu yoyote.
It is a love that loves someone without a reason.
Ni upendo wa kiwango cha juu sana.
You love them regardless.
Unapenda mtu kwa kutokujali kama na yeye anakupenda.
You love them regardless whether they love you back.
Linganisha na Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwa 17.
John chapter 3 verse 16, it says,
Inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
For God so loved the world
hata akamtoa mwanaye pekee,
that he gave his son,
ili kila amwaminie asipotee,
that anyone that believes in him
bali awe na uzima wa milele.
shall not perish but have eternal life.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana
For God did not send his son
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe na yeye.
to condemn the world, but to save the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Hitimisho.
Conclusion.
Usiishi bila kuwa na upendo wa Mungu.
Do not be afraid of love.
Na afuatie mume au mke wako,
Extend love that love your spouse or your family
na hitimisha na ndugu na jamaa na marafiki.
and your friends.
Kwa kumalizia somo letu,
To finishing our lessons,
tunasoma Warumi sura ya 13 mstari wa 8.
we're going to read Romans chapter 13, verse 8.
Inasema,
It says,
msiwe na deni kwa mtu yeyote isipokuwa tu deni la kupendana.
Let no debt remain outstanding except the continuing debt of love one another.
Apendaye jirani yake
If you love your neighbor,
ametimiza sheria.
has fulfilled the law.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
usiwe na deni.
Don't have debts.
Nataka nisikie unamwambia jirani yako. Mwambie jirani yako usiwe na deni.
Tell your neighbor, don't have debts,
isipokuwa kupendana.
But only love.
Kwa sababu apendaye ndugu yake
For whoever loves Has fulfilled the law.
ametimiza sheria. Na hilo ndilo neno la Bwana.
This is the word of God.